Most of the times, mara nyingi sana huwa tunakuwa so hard on ourselves, huwa tunakuwa tunajihukumu sana, tunajiadhibu sana kwamba maybe sitoshi, sitoshi, I'm not enough, I'm not good enough kufanya moja mbili tatu kuproduce result hii, kiasi cha kwamba hata opportunity ikijipresent itself unajikuta ama tunajikuta hatuwazi kwamba this could also be for me. Unawaza kwamba hii ni ya watu fulani, hii ni ya watu fulani, hii ni ya watu fulani. Kwa unakuwa so hard on yourself, very negative. Yani kwa upande wa kwamba wewe ikiwa the same scenario, akija mtu wako wa karibu unayempenda akakwambia ninapitia moja mbili tatu nne tano sita, utapata maneno positive ya kumwambia, utapata maneno mazuri ya kumwambia. Lakini ikiwa the same scenario ni wewe unapitia, yani utaongea maneno negative, utajikatisha tamaa.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hello guys. What up, what up, what up? Mko poa? Mimi niko poa. I really, really thank God kwamba ni siku nyingine tena tuko tunamalizia February pale somewhere hapo kati, and kwa mwezi wa February tumekuwa tukitembea na theme ya expand, expansion. So I believe kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiendelea na expansion, umekuwa ukiendelea na kuexpand, umekuwa ukiendelea na kukua, hema yako kutanuka, kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi, yani kila namna. So God bless you so much. God bless you abundantly. Thank you. Asante sana kwa kutune in kwenye Sikio Podcast platform. Asante kwa nyinyi ambao mnaendelea kusubscribe on our YouTube channel. Asante kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufollow on our Instagram. Asante kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufollow on Spotify, Apple Podcast, TikTok, everywhere. Na zaidi sana kwa nyinyi ambao mnaendelea kushare our content. Well, guess what? The whole meaning ya kusubscribe, kushare, kuangalia, kusikiliza. Kuna so many messages hapo kati. Moja ya message ni kwetu sisi Sikio Podcast hosts, mimi pamoja na Gigi, kwamba you guys are supporting us, kwamba you guys mnabarikiwa na the content, Mungu anahudumia kupitia sisi. That is just one angle ya support yako unaotuonyesha. Lakini pia kwa upande wa zile platform, mfano let's say YouTube, Instagram, TikTok, sijui Spotify, huko kote, kwa wewe kufollow, kulike, kucomment, kushare, kusikiliza, ni unaitaarifu hizo platform kwamba this message tunaipenda, tunaifurahia, tunaitaka, tunaihitaji. Kwa hiyo keep doing that. Mungu awabariki sana. Nimeongea, nimeanza, but kwa wewe ambaye ni mgeni, maybe bado hujanijua, well, naitwa Belinda Leafard, but you can call me Belinda Bebe Leafard. So yeah, this episode actually ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa pili, and not to put any pressure, but ni kutukumbusha kwamba Mungu amekuwa mwema sana. The whole of January ametulinda, the whole of February ametulinda. I know unaweza kuwa umepitia mambo ya hapa na pale, kwa mfano kama kwa expand theme ile expansion, kwa expand, kwa mfano kama chuma yenye iron ya ina expand when it's heated. Kwa sometimes it's heat that is making you expand, but at the end of the day we get the expansion. Kwa inaweza ikawa kwamba maybe it wasn't rahisi, haikuwa rahisi, lakini ulipata neema ya kwamba tuko hai mpaka leo. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. So this episode, without further ado, tuende kwenye episode ya leo. Alright guys, so here's the thing. Huwa nakuwa na Gigi. Kwa wewe ambaye ni mgeni, I'm not alone. This platform is being hosted by two blessed, wonderful women in front of the camera. Behind the camera, there's a whole tribe. Kwa mfano kama hapa sasa hivi we've got a production team. Mungu akubariki sana Sam with your studios. God bless you so much. Thank you so much. We really appreciate it. Jamani, these are our sponsors. Mungu awabariki sana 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 sana. And their Instagram account kwa ajili ya kuwapata, their contacts, I'm going to put them in the description box. Wanafanya harusi, wanafanya send off, wanafanya kitchen party, like every party, wanafanya photo shoots, professional zile wanaita corporate photo shoots, sijui birthday, sijui maternity photo, kila kitu, you name it, indoor, outdoor. Sam na kampuni yake wanafanya. So SR Studios, God bless you so much. Tunawapenda na tunawashukuru sana. Guys, nirudi tena kwenye episode ya leo. Kuna ile hali ya kwamba Akilini kikawaida, sijajua kama ni watu ambao nimewafahamu na nimewaona kwa ukaribu na kwa umbali, including myself. Sijajua kama ni sisi tu au na wewe pia unaangalia, but from that sample space nikagundua kwamba there is that group ambayo ndo nataka kuiongelea ili tuone sasa at the end of the day, ama tukumbushane, tutoke hapo to expand as tunamalizia mwezi wa pili, but also hatufungwi hata kama tumeshamaliza mwezi wa pili. Anytime you are watching this episode, anytime you are being blessed na episode za mwezi wa pili na theme yake ya expand, you can still tap on the blessing and expand. Sasa kuna ile hali ambapo unakuta labda ukifanya jambo alafu ukakwama labda ama hujapata matokeo ambayo unayataka, ambayo unahitaji. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye jamii, iwe ni mfano labda unataka kupika, umewaza kwamba nataka nipike chakula fulani, au kuna kazi ofisini ambayo umepewa unatakiwa ufanye na kudeliver labda report ama kitu fulani, and then vitu havijaenda kama vilivyokuwa unataka viende. Alafu unajisikia ndani yako kujihukumu, yani you are being so hard on yourself. Inaweza ikawa hizo scenarios ambazo nimezitoa ni chache, ni kwa uchache, ila kitu ambacho ninataka kuongelea ni kwamba most of the times, mara nyingi sana huwa tunakuwa so hard on ourselves, huwa tunakuwa tunajihukumu sana, tunajiadhibu sana kwamba maybe sitoshi, sitoshi, I'm not enough, I'm not good enough kufanya moja mbili tatu kuproduce result hii, kiasi cha kwamba hata opportunity ikijipresent itself unajikuta ama tunajikuta hatuwazi kwamba this could also be for me. Unawaza kwamba hii ni ya watu fulani, hii ni ya watu fulani, hii ni ya watu fulani. Kwa unakuwa so hard on yourself, very negative. Yani kwa upande wa kwamba wewe ikiwa the same scenario akija mtu wako wa karibu unayempenda akakwambia ninapitia 1 2 3 4 5 6, utapata maneno positive ya kumwambia, utapata maneno mazuri ya kumwambia. Lakini ikiwa the same scenario ni wewe unapitia, yani utaongea maneno negative, utajikatisha tamaa, utafanya nini, utafanya nini. So leo nipo kuaddress ama tukumbushane hicho kitu. Alafu upande wa pili wa shilingi sasa, kuna ile hali ambapo unaamua sasa kwamba nataka niwe mtu bora. Mwaka 2024 nilikuwa labda mtu wa design fulani, mwaka huu nataka niwe mtu bora ili niweze kuwa na maisha bora zaidi. Sasa unajua mara nyingi wengi wetu ikija tukiongelea ubora wa maisha tunaenda moja kwa moja kwenye uchumi, which is not a bad thing. Lakini ubora wa maisha sio tu kwenye uchumi, kuna mambo ya afya kimwili, afya kiroho, afya kiakili, kuna ile tu amani. Imagine kuna watu wapo na uchumi mzuri tu lakini ndani kwao hawana amani, maisha yao sio kwamba ni bora. I know kuna watu wanasema kwamba it's better to cry in a Bentley kuliko sijui kufanyaje. My friend, get that Bentley, get the level of the pain those people are going through. Alafu utaona is it better to cry in a Bentley ama to have peace and a good life. And I'm not saying kwamba money and peace, money and good life havendi pamoja, hapana. What I want to say ni kwamba unataka kuwa na maisha bora kwa ujumla. Jim Rohn anasema hivi kwamba do not chase success but attract success. Kwamba usikimbize mafanikio, yavutie mafanikio. Unayavutiaje? Unayavutia mafanikio kwa kuwa mtu ambaye mafanikio yanakaa kwake, kwa sababu mafanikio, kufanikiwa na kukwama, kila moja ina mazingira yake ya kukaa. Mazingira ya kukwama yapo, mazingira ya kufanikiwa, yani kuna sehemu ambako mazingira ya kufanikiwa ndo yanapenda, mazingira ya kukwama na yenyewe yanapenda. Kwa hiyo sasa Jim Rohn anasema hivi, usikimbize mafanikio, kwa sababu siku zote, even the Bible says kwenye Psalms kwamba surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Kwa hiyo ni vyenyewe ndo ambavyo vinatakiwa kutufollow, kutufuata, which means kujiweka kwenye nafasi ya kwamba mafanikio yatanifuata, mafanikio yatani attract. Sasa tunajiwekaje kwenye nafasi? Ndio hapo tunakuja kwamba umeamua nataka kuwa mtu bora zaidi. Mtu bora zaidi kufanyaje? Labda nitakupo niko committed kwenye kupanga ratiba za siku, my daily routine. Labda unaangalia watu waliofanikiwa wana lifestyle gani, kwamba okay, wataamka mapema, watafanya mambo yao, kama wataomba, watasoma neno, watamshukuru Mungu, watapanga ratiba zao, ama pengine wameshapanga, watapitia ratiba yao kwa siku, kuna kitu gani, kitu gani, kitu gani, alafu wataenda sawa sawa na ratiba yao. Wakimaliza task moja, wanaenda task nyingine, task ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka wakimaliza. Usiku wana muda wao wa kulala, wana muda wao wa kuamka. Unaangalie kwamba alright, kwa kama watu waliofanikiwa mazingira ya kufanikiwa ndio yako hivi, ngoja nitengeneze mazingira ya mafanikio kunifuata.
Yeah? Sasa nakuja kwenye kitu ambacho nataka tukumbushane. Umeamua kwamba ngoja nitengeneze mazingira ya mafanikio kunifuata. Let me be a person that will attract success. So umeamua kwamba ngoja niamke saa 11 au niamke saa 10:30 nifanye ratiba zangu ili by the time inafika saa 2 I am good to go. Ghafla siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwili umechoka, si bado haujazoea. Ukichoka na feel like, you know, you have to be kind to yourself, you have to be, yani unaanza kujihurumia sasa. Kwa sasa hapa kuna scenarios mbili. Kuna ile ya kwanza niliongelea, unajihukumu sana kwenye mambo ambayo ni negative, una partner na mambo ambayo ni negative, kujihukumu, kujikwamisha, kujifelisha. Alafu huku kwenye mchakato wa kutengeneza mazingira ya kuwa mtu bora ambaye utavutia, uta attract success, unajihurumia. You get that situation? Yani the devil anacheza na sisi hapo, kwa sababu mwisho wa siku kama ambavyo nimeongelea, nitolea mfano metal expands when it's heated. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ili tuvipate kuna mchakato lazima, kwa mfano gold ili iwe refined itapitia kwenye heat, itafanya nini? Kwa sasa kwenye mchakato wa kupitia ile refining process ili tuweze kuwa gold, tunajihurumia. Kwenye mchakato wa kuona kwamba alright, I can get out of this, I can do it, tunajihukumu. So ni kila siku tuko ku create mazingira ambayo yako against ourselves, mazingira ambayo yako against God. So I am here today to remind us all from now on tunavyosikiliza this episode, mahali pa kujihurumia kwa uzuri, let us know the difference, kwa sababu huku upande huu wa mwanzoni kabisa ni kwanza ni sehemu ya kwamba be kind to yourself in a positive way, kwa sababu the environment is already negative already na ina produce negativity out of you, so be kind to yourself. Lakini this second scenario nimeproduce ni kwamba mazingira, mchakato ni kweli unakupress, unakufanya nini, but usijihurumie kwa sababu what is gonna come out of that mchakato ni something refined. So let us know the difference, na kama hatujui, ndo hapo pia Holy Spirit anaingilia kati, anatushauri, anafanya kazi pamoja na sisi. We are partnering with God like that, and then mercy, goodness and mercy will follow us. And of course in the Bible haijawekwa condition, but I'm just trying to imagine kwamba Mungu, kuna ule msemo sasa hivi, cleanliness is godliness. Sio cleanliness ya mazingira ya mwili, in every kind of ways, hata kwenye character, sio na nini nini. Kwa kama ametuambia kwamba surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, kwa kuna namna ambavyo we can also, how do I put this? Kuna namna ambavyo tunaweza tukaa tuko on the right path, right direction ya kuona mercy and goodness will follow us, lakini pia mazingira ambayo unaweza kuweka, unaweza usione kwa sababu tu ya mazingira ulioweka, mercy and goodness is there. How many times you are in the same space with somebody lakini hata hujui kama yuko pale. So kuna mambo kama hayo. Guys, I love you very much. I hope this episode has spoken to you because it has actually spoken to me, and I believe it was the Holy Spirit, it is the Holy Spirit ministering to me and you. Asante sana kwa kuangalia, thank you kwa kusikiliza. Mungu akubariki. My girl Gigi is saying hi. Thank you all for sending support, for sending love. Until next time, your girl Bena Baba Lefa. Don't forget to subscribe, comment, like, and share. Holla.